Ambapo mwandishi wetu anatuarifu kwa kampuni ya ujenzi ya mradi mkubwa wa maji katika manispaa ya Musoma, Degretmont Spencon Consortium, imeagizwa kukamilisha mradi huo ifikapo Juni 30 mwaka huu, vinginevyo kampuni hiyo itanyang'anywa mradi huo na kutimuliwa.
Agizo hilo limetolewa na Waziri wa Maji na Umwagiliaji Mhandisi Gerson Lwenge baada ya kukagua ujenzi wa mradi huo katika manispaa ya Musoma na kubaini uwepo wa baadhi ya kasoro ambazo amesisitiza kwa kusema kuwa kamwe serikali haitaongeza muda wa kutekeleza mradi huo kwa sababu muda aliopewa mkandarasi huyo kwa ajili ya ujenzi wa mradi huo tayari unatosha. Emmanuel Amas ni mwandishi wetu kutoka Musoma, Mara, na ametuandalia taarifa ifuatayo.
Waziri wa Maji na Umwagiliaji Mhandisi Gerson Lwenge amekagua ujenzi wa mradi mkubwa wa maji katika manispaa Musoma ambao unagharimu zaidi ya shilingi bilioni 45, mradi ambao unafadhiliwa na shirika la maendeleo la Ufaransa kwa ushirikiano na serikali ya Tanzania. Akizungumza na wananchi wa eneo la Bukanga ambao walizuia msafara wa waziri wakitaka kujua mustakabali wa kupata maji kutokana na wao kuwa karibu na mradi huo, Waziri Lwenge akatoa majibu.
Serikali ya awamu ya tano imewaahidi wananchi wote tutawaletea maji safi na salama, na ninyi mkiwemo. Tumeanza na tunaposema manispaa ya Musoma ni pamoja na ninyi. Kwa hiyo msioni kwa nini mnakuwa na wasiwasi kwamba nyinyi mnaachwa. Ni mko manispaa ya Musoma.
Waziri Lwenge akizungumza na wananchi wa Rwamurimi mara baada ya kuweka jiwe la msingi katika mradi wa ujenzi wa tanki la maji, amewahakikishia wananchi hao kuwa pindi mradi mkubwa wa usambazaji maji utakapokamilika, basi wakazi wa Rwamurimi watakuwa ni miongoni mwa wakazi wa manispaa Musoma ambao watanufaika ipasavyo na mradi huo. Na je, kuhusu usambazaji wa maji yasiyowekewa dawa?
Ninawaagiza, nisitaki kusikia mnasambaza maji ambayo sio salama. Hiyo ndio kazi ya kwanza, kuhakikisha maji tunayoyasambaza tunaweka dawa. Na mradi huo mkubwa hivi sasa hivi miundombinu walionayo MUWASA ni ya zamani, ni chakavu, lakini matatizo yote yatamalizwa na mradi huo mkubwa ambao na mtambo wa kutibu maji nimekwenda kuuangalia.
Katika kikao chake na watendaji wa mkoa wa Mara, waziri wa maji na umwagiliaji Mhandisi Gerson Lwenge amesema kutokana na gharama za umeme kuendelea kupungua nchini, basi mamlaka ya maji safi na maji taka manispaa Musoma MUWASA ihakikishe na yenyewe inashusha gharama ya maji ili wananchi wasiendelee kuumia.
Kwa kuwa gharama za umeme sasa zimepungua, nimeagiza kwa pamoja na hii na ninyi watu MUWASA lazima itabidi mshushe gharama za maji.
Kutoka Musoma Mara, mimi ni Emmanuel Amasi wa TBC.